Ni umasikini, la pili ni maradhi, na la tatu ujinga. Hiyo ndio ilikuwa lengo la kudai uhuru. Yako mengi, haki, usalama, nini, lakini ilikuwa sasa miaka 60 tuwe sisi tunaishi maisha mema, maisha mazuri, maisha yenye hafu, maisha ya sohofu, maisha ya kistaarabu, maisha ya kupendana. Sasa miaka 60 umasikini ni mkubwa kuliko 64. Umasikini ni sera ya CCM, ni itikadi. Ndugu zangu, anayetawalika ni mnyonge, anayetawalika ni masikini, anayetawalika mjinga. Wanajua hivyo CCM, watahakikisha wanaendelea kutuacha maskini ili waendelee kubaki madarakani. Sasa mnahitaji kuzinduka, lazima mdai mabadiliko ili umasikini wa nchi hii uondoke, na msisingizie Mungu. Mumepewa kila kitu kuliko nchi zote duniani, kila kitu Tanzania kipo. Umasikini wetu tusimsingizie Mungu. Umasikini wetu ni kwamba walioko madarakani wanautumia kutudhalilisha ili waendelee kubaki. Tulipofika daraja ya kuwakataa, maguvu yanatu. Zindukeni, tuanze upya. Wabunge wa CCM walipiga kofi, wanapitisha tozo, wanakuta sasa zinawaunguza hata wao. Tunahitaji wawakilishi, na wakilishi ni sisi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.